Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Namu mpenzi mtazamaji wa Faidika na Mawaidha kupitia Online TV. Yule dhalimu akamwambia, la aktulanna, mimi nitakuwa. Yule mja wa Allah mtukufu akamwambia tena, khudh mali wa khudh farasi wa khudh ma ma'iya min almataa waslubni thiyabi fada' li qit'atan astur biha aurati. Akamwambia, chukua mali zangu, chukua farasi, chukua bidhaa zangu zote na hata mavazi niliyoyavaa, kama unahitaji basi yachukue, lakini ninakuomba uniachie kipande kimoja kidogo tu ambacho mimi nitajistiri kwacho. Lakini kumbuka, inna warai atfal yantadhiruna audati, hakika napokwenda mimi kuna watoto wananisubiri niweze kurejea niwapelekee chochote, mimi na familia. Basi nakuomba uchukue unachokitaka na uniache mimi niondoke. Yule dhalimu akasema, mimi nitachukua vyote navyovitaka kama alivyomwambia mwanzo, lakini nitahakikisha kwamba leo ndiyo mwisho wa maisha yako. Mja mwema akasema, amma waqad azamta ala qatli, ima bila shaka wewe umeazimia, umeweka nia ya kuniua mimi, basi mimi kwako na ombi moja tu ambalo nalitaka kabla haujaniua, na ombi moja kwako. Je, ni ombi gani hilo? Endelea kunifuatilia katika sehemu inayofuata. Faidika na Mawaidha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wafaidika.